Hasira ni sumu kwa mtu wa kawaida.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hata wewe nakwambia leo, ukitaka kufa mapema, kasirika tu ovyo ovyo.
Amen.
Amen.
Wewe kasirika tu ovyo ovyo.
Amen.
Watu ongee mambo ambayo hata hayana maana.
Amen.
Miaka 20 humalizi.
Amen.
Unaenda?
Amen.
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 Tuko pamoja?
Amen.
Lakini kama wewe ni mtu hata leo ikikuja, naambia moyo wangu tulia, hasira inaondoka.
Amen.
Hakuna siku stroke itakupata, kwa maana stroke inakuja kupitia pressure.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Pressure ni mbaya sana.
Amen.
Sasa mambo ni mawili, ikikosa kuja kwa saidi moja kukuzima kuongea, inakuja na kupoteza macho.
Amen.
Waangalia hivi na uko kipofu. Nani ashaona watu kama hao?
Amen.
Kifuatilia ambao hakuzaliwa kipofu.
Amen.
Ingia ndani zaidi ni pressure.
Amen.
Kwa hiyo pressure inaleta upofu. Pressure inazima kinywa cha mtu. Pressure inachizisha watu.
Amen.
Ndio unaona mtu akiwa amechizika anapelekwa wapi? Potrizi. Akifika Potrizi kuna dawa anadungwa alale masaa 12.
Amen. Amen.
Yaani ile akili irudi vizuri, na ikisharudi vizuri, kama ilikuwa ni pressure ya kawaida, yule mtu anarudi normal.
Amen. Amen.
Na kama ilikuwa ni ya kurogwa, yule mtu sasa ni mambo ingine hiyo, mpaka mwombaji aingie hapo ndio mtu afunguke.
Amen. Amen.
Kwa hiyo pressure iko na hatari aina nyingi sana.
Amen. Amen.
Pressure hatari yake nyingine inakupoteza appetite ya kula kabisa.
Amen.
Hii kinywa inakufa, nakuwa kama ukikula unakula mchanga.
Amen.
Nani siku moja alisikia hali kama hii?
Amen.
Ukikula chakula unasikia kama unakula matope.
Amen.
Eh, hiyo huwa ni pressure ilikuwa kwa kinywa chako, inataka kuzima mdomo.
Amen. Amen.
So ukiwa na hiyo system, mpendwa wa Yesu, usipende kukasirika, usipende kukasirika, kwa sababu hiyo sumu uko nayo mwenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Hata hao watu wa kuroga wanaroga kwa sababu, lakini sumu utatembea nazo wenyewe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pia
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini hawa watu wa zamani waliishi maisha marefu na leo sisi tunaishi maisha mafupi?
Amen.
Hakuna mtu anayetaka maisha mafupi. Kweli ama uongo?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Kweli.
Mimi mtu wangu wa mwisho kumuona amekufa na miaka mingi, 145 years.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio nimuona mwaka mingi sana.
Amen.
145 vilikuwa vimekuwa vitoto
Amen.
Amen.
vidogo kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikawa najiuliza huyu mtu amefanya fanyaje mpaka amefika hapa
Amen.
mahali ambapo ni ngumu.
Amen.
Si ati magonjwa hakuna, yako, lakini mtu ameenda mpaka amefikisha 145 years.
Amen. Amen.
Hata maandiko yenyewe inasema mtu akiishi sana 120.
Amen.
Tukawekewa maisha ya kawaida kwa sababu tulionekana hasira zetu ni nyingi, miaka 80.
Amen.
Na unakuta wengi hawafiki kwa 80, 70, 65, 55.
Amen. Amen.
Akifika 80 basi huyo yuko kanisani tena, bala kwamba kanisani si mtu wa hasira za ovyo ovyo.
Amen.
Unaweza ukawa kanisani hasira ikakumaliza.
Amen.
Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakaposikia fulani anakuroga, unamkasirikia.
Amen.
Unajua hiyo ni sumu unajiwekea.
Amen.
Utakaposikia fulani amekusengenya, unamkasirikia.
Amen.
Unajua hiyo ni sumu unajaza.
Amen.
Utakaposikia mwingine amekutukana, unamkasirikia.
Amen.
Unajua hiyo ni sumu kali.
Amen. Amen.
Ukisikia mwingine sio amekufukuza, wewe unamkasirikia.
Amen.
Sasa hasira hizi zote zikikusanyika mahali pamoja, huo moyo wako utakuwaje?
Amen.
Amen.
Ndio unasikia maandiko yanasema ana moyo unavuja damu.
Amen.
Yaani hayo machozi hata si machozi tena, ni damu yenyewe.
Amen.
Alitukana akakasirika, akafukuza akakasirika, akasengenya akakasirika, akafutwa kazi akakasirika.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Sasa je, hizi hasira zote kweli zinaweza kuacha mtu akasurvive? Ni ngumu sana.